Adui wa kwanza duniani ni akili za watu. Akili za watu zikitumiwa vibaya inakuwa ni adui ya watu wenyewe. Maki akili yetu ndio adui wa sisi wenyewe. Kama hatupate shida, akili yetu inaweza bomola dunia kwa haraka. Orie dunia yote muzima, muwaze gisi dunia itatokamo inchi moya. Sai muko na waza gisi mutaendelesha kugabula mainchi na kuongezea mainchi, na vikiendelea hivi na njo vita zitakuwa kali, kwa sababu munaendelea kugawanya dunia na kuikatamo masehemu za mingi. Kukikosa mutu mwenye una akili wa kupunguza hizi mainchi zipunguke, uriezi kweza mingi zipunguke, dunia itaendelea kupata shida na matatizo zaidi. Kwa akili yetu, akili yetu njita bomola dunia, sinjo tunajenga na sinjo tunabomola. Lakini mimi nawaletea ubadilisho wa dunia, na hiyo hiyo ubadilisho ya dunia inatengeneza dunia mo inchi moya. Nye muko naendea kwa kugawanya dunia, kuikatakata. Sisi tunaona hiyo ikiendelea, dunia ya kesho itakuwa vibaya kwa watu. Watu wa kujiua na wa kujitesa wenyewe watakuwa wengi duniani. Ena Daud anatafanunua dunia gisi mutaitosha mo inchi moya, leta zote za dunia zikiungana, waganga wote wakiungana, serikali zote zote za dunia zikiungana, ili dunia tuitoshe mo inchi moya, na hiyo inchi moya imeondoa matatizo ya dunia. Nawashukuru wasikilivu mwema. Merci, merci.